Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Wakadinali. Yeah, this is the fifth time naongelea Wakadinali kwa hii channel. Wakadinali ni the biggest hardcore hip hop group in Kenya. Yeah, but of late sipendi mangoma wamekuwa wakitoa. Sijui kama ni nostalgia ya the prime Wakadinali. Kama umesikiza Wakadinali, unaelewa kitu namaanisha kama umesikiza catalog yao yote. Ya zile enzi za ndani ya Cockpit 1 na 2, time Wakadinali wakiwa hungry. Ya Scar alikuwa na rap kurap. Ya but time Wakadinali walikuwa nafanya ndani ya Cockpit 1, Sewersydaa hakuwa kwa tracks zote, alikuwanga ana focus na visuals. Ya sijui kama unajua Slim Visuals. Slim Visuals huyo ni Sewersydaa. Most of the videos za kitambo ni Sewersydaa alifanyanga. Ya ukisikiza Munga ndani ya Cockpit 1, akiutawishi warudi hardcore. Drill ilifanyanga waende soft na pia time waliomoka wakaenda commercial then wakachange. Siku hizi verse za Scar zinakaa kama ni genge. Ya ili upate verse ya Scar lazima ulipe. Ya na msikize ndani ya Cockpit 1. Kwanza kuna hizi tracks manze. Kuna track inaitwa Toka Mapema, kuna ingine inaitwa Oh Lord, kuna Battery Low na kuna Ujinga Ujinga. Hii verse ya Slim ilikuanga noma na hook ya Munga kwa hiyo ngoma inaitwa Ujinga Ujinga. Ya na kuna track ingine pia Diverse inaitwa My Woman. As in sikizeni ndani ya Cockpit yote, ndani ya Cockpit 1. Nimeisikiza tena majuzi. The first time nilisikiza ilikuwa 2020. Yeah, but IQ ya Domani inakuanga juu sana. Vitu yeye huspit wacha tu. And I mean the prime Domani. Ule alikuwa na drop ile series ya Mungu na hook zingine mazamaza. Ya ukitaka kujua wasanii, sikiza album zao. Album yenye ni worked project utaijua, but kama ni kushikanisha masongs utajua pia inakuanga chini, yani hainanga storyline. Ya Wakadinali si marapa wa kufall off vile watu wanafikiria. Wakidecide kutupea hardcore hip hop album wako na hiyo capability. Ya production quality ya Wakadinali imeimprove ukicompare VOM2 na ndani ya Cockpit 1. Ya imeimprove. RS66 ameimprove quality. Mixing and mastering ya RS66 inakuanga passion, talent na skills manze. Hawa maproducer wa FL Studio na laptop ama mixing na AI hawawezi fika level ya RS. Ya ukisikiza mixing ya ngoma inaitwa Staki Rafiki ya Wakadinali utajua production ya RS ni noma. Ya make sure umesikiza hiyo ngoma ya Wakadinali inaitwa Staki Rafiki. Ilikuanga na pure instruments na flow ya Sewersydaa before drill, time Sewersydaa alikuanga na rap. Ya pia Munga akidecide kurap, ye hurap. Still kwa hiyo album ya ndani ya Cockpit, kama umesikiza ngoma inaitwa Rhyme Gym, utasikia vile Munga ana spit. Hata ni mfast kushinda Scar. Yeah, but as hip hop goes, kurap fast bila kitu unasema ni ufala, but Munga hata akirap fast ni kitu ina make sense. Yeah, then after that, 5 years later, Wakadinali wakadrop ndani ya Cockpit 2. Wakatuintroducia Dyana Cods kwa ngoma inaitwa Better Days. Hook ilikuwa mbaya at least ya Dyana Cods, ilikuwa na message, si kumon tu. Yeah, in 3 years, quality na sound ilikuwa isha improve na ilikuwa time poa kudrop ndani ya Cockpit 2. Ya Wakadinali bado walikuwa serious na craft yao. Ya wakiwork on hii album, kwanza ngoma inaitwa Like A, Munga alikuwa na spit mbaya. Na by the ndani ya Cockpit, Wakadinali walifanyanga ngoma na OG na TNT inaitwa Moja Safi. Ya na kama kawa Scar deliver vibad na pia Munga kwa hook kama kawa. Hii nyingine moja safi, speed 200 yani kasi. Ya taralila. Ya hiyo chorus ilikuwa noma sana. Ya na of course Timmy Blanco akaleta A-game yake wakiwa na 28. OG pia hangeangusha, wordplay ilikuwa noma. Ya na pia kwa hiyo album Wakadinali walifanya ngoma na TNT inaitwa Mtoto ni Mrembo. Sijui kama mnaikumbuka. Mtoto ni mrembo, mzuri wa ghetto, Kayole Mihango.
Yeah, sidhani kuna album ya rap ya Wakadinali imepita Ndani ya Cockpit 2. Kila track ilikuwa maza. Kuna track ilikuwa inaitwa Hivi na Hivi, Mangana Manangos, Islando, Starehe Ndani ya Roho. Ndo maana na washow the best album ya Wakadinali ni Ndani ya Cockpit 2. But according to most of you, mtasema ni Victims of Madness 1 cause ilileta Wakadinali commercial. Ukiwa itaka kuelewa msanii ama rap group, skiza album zao. Hata nangoja Toxic wakiwa na Moti wa drop album tuone creativity yao. Yeah, after Ndani ya Cockpit 2, Wakadinali waka drop VOM1, ikakuja ika take over kwa era ya drill. Then majuzi waka drop VOM2. Nilifanya album review ya Victims of Madness 2. Make sure umeicheki, nitapin link kwa comment section. Yeah, but I miss Wakadinali wa kitambo. Najua waliomoka waka evolve, but man, prime Wakadinali walikuwa noma sana. Yeah, make sure umesikiza Ndani ya Cockpit 1 na Ndani ya Cockpit 2 na VOM1 na VOM2. Wacha tungoje album ingine ya Wakadinali, though kuna ma mixtape kadhaa. Nimekuwa nikisikiza catalog ya Wakadinali for a minute now. Yeah, sijui kama tutawahi pata era ingine ya Wakadinali kama hiyo ya Ndani ya Cockpit. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.